Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akitarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa jijini Mwanza Oktoba 14, siku ambayo ni kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, waumini wa kanisa la Ufunuo lililopo katika manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa hilo jimbo la Kahama na mkoa kwa ujumla, Samawi Alex Bendera, wamemlaki kwa njia ya kipekee. Waumini hao wamempongeza kwa juhudi zake za kuongoza nchi na pia wametumia nafasi hiyo kuiombea amani ya taifa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kabla ya kilele hicho jijini Mwanza Oktoba 13, Rais Samia akiwa na msafara wa viongozi mbalimbali wa kitaifa atapita katika mji wa Geita kwa lengo la kuhitimisha maonesho ya 7 ya teknolojia ya madini kitaifa 2024, kisha kuelekea jijini Mwanza kwa shughuli ya tarehe 14. Waumini hao walikusanyika kwa maombi maalum yaliyofanyika katika kanisa hilo wakimwombea Rais Samia pamoja na viongozi wengine wa serikali ili waendelee kuliongoza taifa hili kwa hekima na busara. Katika maombi hayo walisisitiza umuhimu wa kudumisha amani na umoja, wakibainisha kuwa uchaguzi ni sehemu muhimu ya demokrasia na ni lazima uendeshwe kwa haki, uwazi na amani. Askofu mkuu wa kanisa hilo Samawi Alex Bendera aliwataka waumini kuendelea kuiombea serikali na viongozi wake wakati huu wa kuelekea uchaguzi ili kuhakikisha nchi inaendelea kuwa na utulivu.
Kongamano letu linalenga kuwakusanya Wakristo sehemu moja na kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu katika ulinzi wake juu ya watu wake. Kwa hiyo mwaka huu kauli mbiu ilikuwa ni watu kufunguliwa malango ya maisha na kuwaombea watu wa kila aina. Lakini jukumu kubwa tulokuwa nalo kitaifa ni kuombea nchi yetu amani na utulivu, lakini umoja, mshikamano na upendo uendelee katika jamii ya Watanzania. Lakini pia tulikuwa na jukumu kubwa katika jimbo hili la Kahama, mkoa wa Shinyanga, kanisa letu la Ufunuo, kumwombea Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake wote, kuhakikisha Mungu anamlinda na kumpa afya njema. Lakini tulikuwa na jukumu la kuombea uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa ujao kwa ajili ya amani na utulivu vizidi kutawala katika taifa letu. Lakini pia tulikuwa na maombi kwa ajili ya kuombea uchaguzi mkuu 2025 ulioko mbele yetu, ili uzidi kuwa wa amani na amani izidi kutawala. Kwa hiyo mazumuni makubwa ya kongamano letu la Tebethi ilikuwa ni kuombea taifa na kuombea watu. Kwa ujumla, kama mlivyoona wenyewe wakati wa kongamano au ibada ikiwa inaendelea ile ya kuliombea taifa, nimejaribu kuzungumzia kwa mapana kidogo kwamba taifa letu linapitia changamoto mbalimbali zikiwemo za watoto kupotea, kuibiwa, watu kubakwa, kulawitiwa, majanga yamekuwa ni mengi. Pamoja na hayo yote, ndio maana nikasoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14 na ya kitabu cha Timotheo kwamba kabla ya mambo yote lazima dua na sala vifanyike na kuwaombea wenye nguvu, watawala, wafalme, lakini pia watu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuutafuta uso wa Bwana, wakamwomba Mungu kwa imani, wakamwomba Mungu kwa kumaanisha, Mungu anasikia kutoka juu na kuiponya nchi yao.
Kwa hiyo kwa maombi tuliyofanya leo, tunaamini Mungu anakwenda kuiponya nchi yetu na majanga ambayo yalikuwepo, ambayo tumeyaona yakitokea. Kwa kweli mimi kama askofu wa mkoa wa Shinyanga kanisa la Ufunuo, nilikuwa naumia sana kwa matukio ambayo yalikuwa yakiripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari, watu kupotea, watu kutekwa, watu kuibiwa watoto, watu kuuawa, mambo yalikuwa ni mengi kwa kweli. Kikubwa nilikuwa namuomba Mungu, lakini imefikia hatua leo tumefanya maombi maalum sasa kumwomba Mungu atutenge mbali na hiyo roho na aikomeshe hiyo roho. Ni watu tu ambao ni binadamu kama sisi wanaingiliwa roho ya mashetani. Kwa hiyo tukimwomba Mungu zile roho za mashetani na roho mbaya zikaondoka katika mioyo ya watu, taifa letu litazidi kuwa na amani na hivi vitendo vyote viovu vitatoweka kwa jina la Yesu, kwa kumwomba Mungu.
Kiuhalisia ni kwamba hakuna jambo ambalo Mungu anashindwa. Kumekuwepo na changamoto nyingi, swala la utekwaji wa watoto, lakini pia uvunjifu wa amani kwa namna tofauti kwenye mitaa na sehemu zingine. Lakini pia mambo ambayo yamekuwa yakiombewa hapa ni mambo ya uchaguzi, viongozi wa serikali pamoja na viongozi wetu wakubwa, na maanisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikiwa haya yote yamekabidhiwa kwenye maombi, manake tunasubiria mambo mazuri na majibu mazuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuna kitu alichowahi kushinda.
Amani yetu, fahari yetu ya Tanzania, tusiipoteze. Tanzania, kitovu cha amani kwenye bara la Afrika na kote duniani.
Mshukuru Mungu kwa neema ya kipekee ambayo ametujalia, kwa sababu katika kusanyiko kuna mambo mengi, lakini tunamshukuru Mungu katika hili kusanyiko, Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Hakuna mabaya yaliyotokea, zaidi ya yote ni mema, tumebarikiwa. Na katika siku hii ya mwisho tulikuwa na ibada ya kuombea serikali yetu pamoja na mama yetu na wasaidizi, na tunashukuru Mungu kwa kweli tumeweza kufanikisha kwa viwango vyote. Tumeweza kuombea serikali yetu, lakini pia kuiombea na jamii yetu, ili kusudi tuweze kuepukana na mambo mabaya yote ambayo yanaendelea. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba malengo yetu yametimia, tumeyafanya, tumeomba na tunamwamini Mungu kwamba kile tulichokiomba, kwa kuwa Mungu amesema tutakapojinyenyekeza chini ya mkono wake na kuomba atafanya, na sisi tunaamini kwamba Mungu atafanya na kutenda yale yote ambayo tumemuomba ayafanye juu ya taifa la Tanzania. Sisi kama watumishi wa Mungu, Mungu ametupa kazi aliyotupa, ametupa kazi ya kuombea, na katika kuombea Mungu hajaweka mipaka ya watumishi wa Mungu. Ametupa kazi ya kuombea jamii nzima. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusihi kuhusiana na watumishi wenzangu, tushikamane. Hii ni nchi yetu, Mungu ametupa kama zawadi, na sidhani kama kuna mtu yote anaweza kufurahia jambo lolote baya likitokea, aidha kwenye uchaguzi, aidha kwenye jamii. Ninachokiamini, kila mmoja anapenda hii nchi na kila mmoja anapenda amani. Kwa hiyo ni washauri tu na wenzangu kule waliko, wanapopata nafasi, tuliombee taifa yetu, tuiombee jamii yetu, tuiombee nchi yetu, amani yetu endelee kudumu na umoja wetu endelee kuwa pamoja nasi.
Mimi naitwa Elizabeth Ngasa, nakaa Tabora. Mimi yani napokea sana, yani nashukuru sana kwa sababu siko kwetu kwa kweli nimebarikiwa na nimepokea neno aliyenilisha, ninashiba. Kwa kweli nabarikiwa sana.
Mbio za Mwenge wa Uhuru ambazo zimekuwa na historia kubwa nchini zitatamatishwa jijini Mwanza tarehe 14 Oktoba, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kutoa hotuba maalum kuadhimisha siku hiyo muhimu. Siku hii pia ni kumbukumbu ya miaka mingi tangu kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kiongozi mashuhuri aliyeweka msingi wa taifa la Tanzania. Mbio za Mwenge wa Uhuru ambazo zimekuwa na historia kubwa nchini zitatamatishwa jijini Mwanza tarehe 14 Oktoba, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kutoa hotuba maalum kuadhimisha siku hiyo muhimu. Siku hiyo pia ni kumbukumbu ya miaka mingi tangu kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kiongozi mashuhuri aliyeweka msingi wa taifa la Tanzania. Nikiripoti kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.